Na mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo, na leo niko na mshabiki wekundu wa Msimbazi Simba, Sheikh Ali. Tunazungumza yale yote yanayoendelea kule Tunis. Ali za sasa?
Salama bwana, kwema.
Kwema.
Alhamdulillah.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia, tupo mjini kama kawaida.
Sheikh Ali, tuanze hapa. Wekundu wa Msimbazi Simba, kikosi cha tayari kimeshaanza kufanya training session kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Esperance de Tunis. Washabiki wengi kama wamesha give up na kile ambacho kinachoonekana kwenye kikosi chenu. Sheikh Ali,
Mimi mwenyewe mmoja hapo.
Umesha give up?
Mimi mwenyewe tangu jana kwa mtu aliniletea mic hapa nikamwambia sisi tutaanzia tulipoishia.
Mtaanzia Kwa nini Sheikh Ali?
tulipoishia. Tutafungwa. Yaani tutaendeleza muendelezo wetu ule ule.
Kufungwa.
Tutafungwa tena na Esperance.
Kwa nini unasema hicho wakati Simba Sport Club wamefanya sajili, wamemrudisha Clatous Chota Chama, Ismail Traore yuko pale, kuna baadhi ya maingizo mapya yameingia, na pengine haya maingizo mapya yaliyoingia kuna baadhi ya watu na mashabiki wa Simba Sport Club kama wana imani hivi. Ila Sheikh Ali, kwa nini ume give up?
Kuna mmoja hujamtaja hapo, Kibabage.
Kibabage kaingia ndani.
Sasa Sasa ngoja.
amepewa bure.
Wewe unaamini na timu hiyo ndio utafanya utapata matokeo na hao unawataja hao? Wewe unaamini utapata matokeo na watu unawataja hao?
Wachezaji wazuri hao.
Hamna kitu. Kibabage mchezaji mzuri na mtu wapi? Simba ilipofikia ni kiwango ilichokuwa nacho na lenki iliyokuwa nayo Simba ya kwenda kumsajili Kibabage, tumekosa namba 3 dunia hii. Yaani Afrika tumekosa namba 3 kuja kutufanyia kazi. Simba.
Kwa Kibabage hatoshi kucheza.
Hawezi, sio mchezaji wa Simba yule. Yaani hafai kabisa kuchezea Simba. Yeye yule mligo wote. Mligo yule, yaani the way amecheza msimu huu, yaani ameisaidia Simba kwa asilimia ndogo sana. Umeelewa, lakini bado naye hatoshi vile vile kuchezea Simba. Sasa cha kushangaza na cha kuchekesha, Mligo mwenyewe hajiwezi, alafu anaitwa tena mtu mwingine naye hajiwezi, ndo mbadala wake. Unamfunga naye.
Hatuwezi kutoboa.
Huwezi, unatoboa kwa nani? Unatoboa kwa nani?
Kwa hiyo kikosi
Kuna striker yetu mwingine hujamtaja, nani yule? Alocheza Zanzibar yule. Baraka sio anaitwa nani yule?
Zimeongeza watu ila.
Ndo kapata matokeo na wachezaji hao. Kabisa yani Simba Sports.
Ila scouting ya Simba imeona katika hao na imeamini katika watu ambao wameongeza itaweza kuongeza kitu.
Hamna kitu, sio kweli. Mwaka huu wamefeli. Yaani wamefeli kwa asilimia kubwa. Na nikwambie kitu. Taarifa ambazo zipo sio scouting. Ya mambo nasikia anafanya mwenyekiti, anasajili mwenyewe mwenyekiti, ndio taarifa zilizokuwepo.
Mwenyekiti. Mwenyekiti ndio anatoa hela kusajili.
Nisikilize watu na the way ilivyo inaonekana kama tajiri amejiweka pembeni kidogo.
Amesusa.
Amesusa Nisikilize bwana, anadaiwa na nani?
Tajiri anadaiwa inavyosemekana.
Tajiri waga anadaiwa. Tajiri anadaiwa na mabenki tu, uweze kudaiwa na nani na Waswahili bwana. Tajiri yoyote bilionea kudaiwa kwake anadaiwa na mabenki tu, anakwenda kukopa. Umeelewa? Huko kusema anadaiwa tajiri nitakwenda, lakini sio kudaiwa kwenye vilabu huko nani anadaiwa? Anadaiwa na nani?
Anadaiwa na mabango yale, inasemekana anadaiwa za ndani hizo na Anadaiwi.
Sio kweli bwana. Sio kweli bwana. Tajiri anadaiwaga bwana. Yeye kafanya mambo ngapi Simba? Ukasema leo unamdai tajiri.
Alikuwa anajitolea tu yeye.
Ndio nasema mangapi kayafanya na kujitolea kwake. Leo iweje una story hizo bwana, achana nazo. Turudi kwenye mambo yetu haya. Huwezi kupata mafanikio na watu wao, huwezi kupata matokeo na timu hiyo.
Inakuwa ngumu sana.
Huwezi. Huwezi. Hivi Simba Afrika yani, alafu sasa ukisikiza mipango yao, ukisikia hela zinazopatikana kwenye klabu mpaka unashangaa. Hivi kweli kama hivyo ndivyo ndio sisi tunashindwa kusajili watu rafiki yangu Afrika Yani kauzwa au kauzwa na tumekosa namba 10 sisi.
Tunaenda wapi?
Tukamrudisha Chama.
Clatous Chota Chama creator.
Nini yule zake zishaisha bana. Yaani tulishamalizana naye tukaongea maneno mengi wakati anaondoka. Tukajitafuna vya kutosha watu wa Simba.
Tukajimaliza.
Tukajimaliza. Leo na mimi nikiwemo ndio.
Duka lile.
Kwamba Yaani ndugu yangu, yani aibu hata pa kuweka sura zetu hakuna.
Anarudi tena.
Yaani tumerudi tena kule kule mwanangu. Yaani noma. Unafikiri? Noma babangu.
Kwa noma juu ya noma.
Noma juu ya noma yani. Yaani unashindwa hata kuelewa. Ni kweli Simba inashindwa kutafuta watu Afrika hii. Huyu namba 3 si basi tu ndio juzi kuna mtu nimemwambia. Tungeongea basi hata na Mwarabu. Watu wangekaa chini na Mwarabu wakafanya mpango wao kuongea na mzee Saidi, wakaongea na mwanae Yusufu, wangetupa Msindo yule. Msindo angeweza kutusaidia kwa asilimia kubwa mno yani.
Wamekata Msindo angekuja pale.
Kama kweli mnataka mafanikio na mnataka mfanye vizuri Afrika. Tuongea na mzee Saidi tu. Na watu wangeenda kwa mzee Saidi, mzee Saidi angemwambia Yusufu bwana ongea nao hawa, wape huyo, yani chapu kama upepo angetugea yule, kwa sababu wao wana, yani wenzetu wale nguvu ya kutafuta wachezaji au mabeki nini, nguvu wanayo na wana scout nzuri tu. Umeelewa?
Sheikh Ali, tuweza kusema shida ya Simba Sport Club iko haswa wapi?
Upande wa management au kwa wachezaji, manake hata mwalimu alisema wachezaji wa Simba ni kana kwamba hawajitumi hivi.
Yaani hiyo shida kwa viongozi, na ndio maana unakuta watu hawajitumi. Wewe unafikiri kama mipango yao kila kitu kinakaa sawa na viongozi wanahamasisha timu, wanatimiza majukumu yao ipasavyo, kila mtu anacheza kwenye nafasi yake, anacheza kwa 100%. Umeelewa? Nani atakuwa hajitumi uwanjani? Lakini unaona watu wanakuwa kwa wiki, watu wanacheza kwa viwango vya chini kwa sababu tu huku nyuma huku hakuko sawa.
Viongozi.
Lakini kama huku kuko sawa, kwa nini watu wasicheze mpira na mnawatimizia kila kitu na kila kitu kimekaa sawa? Wafanye kazi tu uwanjani, lakini kama unaona watu yani kazi haifanyiki 100% uwanjani, maana yake kwamba kunyuma kuna shida.
Kuna watu hawatekelezi majukumu yao. Sasa upande wa uongozi Watu wana sita sita sana.
Ndio. Ndio. Yaani watu hawatimizi wajibu wao ipasavyo. Yaani hawafanyi ile kazi inayotakiwa 100%. Umeelewa? Ndio inapelekea sasa kuwafanya watu nao kuwafanyaje? Hawachezi kwenye kiwango. Na huo ndio ukweli.
Na hichi ambacho kinachoendelea pengine kwa Simba Sport Club kwenye CAF Champions League ni ngumu sana. Ile robo finali mlizokuwa mmezoea sasa hivi ni kana kwamba mnaimulika.
Tunaitafuta na hatuipati.
Ile robo finali.
Hatuipati.
Mliokuwa mmeizoea mpaka mkapewa jina mwaka robo.
Pati mzee. Yaani mwaka huu tumeshafeli kule nyuma mechi mbili zile ambazo tulikuwa na uhakika, yani mechi zile zote zilikuwa si za kushinda zile. The way ulivyokuwa ukiziangalia hivi wachezaji wanavyocheza, hata sijui imekuwaje mpaka tumezipoteza.
Ile game ndio zilikuwa zinawapa direction.
Zile ndio zilikuwa, yani zile ndio kwa mwelekeo. Wewe uone wenzetu wamekaa vizuri, wanatukejeli, wanatusimanga, wanafanyaje kwa sababu tu kwao wameanza vizuri. Na ukianza vizuri unakuwa na nguvu. Yaani ukishaanza vizuri huku nyuma, huku juu unakuja yani unaserereka tu, unafanya mpango, huyu akija hapa namng'ang'ania suluhu. Na akija nikienda kwa nang'ang'ania suluhu, akija hapa mtu nampasua. Umeelewa? Ndio hivyo. Sasa huku tayari ushabananga tayari, ushakoroga. Nguvu hiyo inaitwa wapi?
Ila Simba ni klabu ambayo imekuwa ikifanya maajabu sana.
Hakuna maajabu hayo.
Sasa hivi maajabu
Hatupati hiyo nafasi, hatuna timu hiyo bana.
Sasa hivi timu hiyo haipo.
Haipo. Unafikiri utapata nafasi ile ya msimu mitatu iliyopita nyuma? Unakuja kumfunga Oloya hapa goli 7 Upati hiyo, huwezi.
Watu wanaenda.
Utaitoa wapi hiyo nafasi? Haipo. Mwaka huu mimi siioni.
Huioni Simba Sport Club.
Hampa, hamna kitu.
Na hichi kinachoendelea pengine upande wa pili kukaa vizuri, sajili zao zinaimbwa. Sheikh Ali, wewe kama mshabiki wa Simba Sport Club, kinakukata au kinakuumiza kwa namna gani?
Mimi siumii, kwa sababu mimi najua mpira. Kwani wenyewe wana wachezaji wangapi wamewasajili hawajadeliver? Wamesajili kama Galasa. Ila tu upande wao wa hii mdomo yani wametuweza.
Mdomo sana.
Yani hii pwampwa wametushinda.
Na sio
Na sio sajili bana, sajili gani?
Unamuona pale mtu kama kina Okello, kina Depo anafanya vizuri.
Wameza mechi ngapi hao? Unaona mjaji mtu kwa mechi moja?
Tulimuona hata AFCON.
Wapi mechi moja? AFCON hapa kwetu si mechi moja. Sasa unaweza ukamtolea max mtu kwenye mechi moja?
Ila kwenye AFCON si ulimuona Okello?
Sawa, nimemuona kule AFCON. Hapa tunataka tumuone wale, tumuone mechi 5 6. Ana perform ndo tutakuwa na cha kusema.
Ila na nyewe mlimtaka.
Mtu kaza mechi moja.
Ila mlimtaka na nyewe.
Sisi tulimtaka kweli, unachokisema ni sahihi na tulipeleka si mzigo ambao sisi tunaona unatosha kwake. Umeona walivyoleta makuzi tukafanyaje? Sisi huyu hajawa na bei hiyo. Sisi tunaona level yake ni hii. Mzigo wetu huu. Umeelewa? Wao wakaingia ile Turbo Housing, Bell Housing, Turbo Housing, Bell Housing. Umeelewa? Sisi tukaona kama nyinyi mnamuona malizano baki nayo. Sisi huyu, lakini sisi tunachokiona gharama yake ni hii.
Bajeti yake ni hii.
Ni hii. Hana value hiyo mnayosema nyinyi. Tukamwacha. Na nikwambie kitu, yule ni wa kawaida.
Okello?
Wa kawaida.
Shiali.
Nakwambia.
Usinene ukamala.
Nisikilize, mimi ndo nakwambia, mimi I know the football bana. Yule wa kawaida mno. Sio, yani huyo sio hivyo anavyoimbwa yani. Yaani sio hivyo anavyoimbwa, si tupo hapa.
Ni wa kawaida mno.
Tutaona. Si tupo hapa. Hana kiwango hicho.
Kwa hiyo Okello ni wa kawaida Shiali.
Mimi ndo nakwambia. Mimi nakwambia. Wewe muweke unavyomweka, muweke katika magrupu wote unamweka mimi. Mimi nakwambia mimi namuona bado wa kawaida, hajawa na kiwango.
Bado haja deliver kile ambacho watu wengi wanacho
Hamna kitu bana wewe. Hamna kitu bana. Wa kawaida mno Wa kawaida.
Wa kawaida mno.
Si tutaona. Si tupo.
Tutaona.
Muombe Mungu atupe pumzi. Atupe uhai.
Tutamuona.
Tutaona hapa.
Anavyokichafua.
Sikaja Yanga tutaona atakavyokichafua. Tuombe uhai, Mungu atupe uhai tutamuona.
Sheikh Ali, tumalize na hili kwenye mchezo wenu dhidi ya Esperance de Tunis, Simba Sport Club kama wanyonge hivi sana.
Wanyonge kweli. Yaani sio wanyonge sana, yani wanyonge kweli.
Wabaridi hasa tumepoa.
Na ubaridi.
Mwingi. Yaani tuna ubaridi yani kila sehemu umetuingia ubaridi. Sio unasema kama ni sisi wabaridi kweli kweli yani.
Unakuwa baridi.
Mno, sio nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja, sio yani kila sehemu. Wewe unamwona msemaji wetu sasa hivi yani kama kamwagiwa maji. Na cha kusema unasema nini? Na ndio maana kwambiaje hawa jamaa wametuwini kwenye hilo eneo propaganda, yani wametuwini.
Amwezi nyingi.
Na kwenye mambo yetu ya nani na vile misimu hii mitatu mpaka mitano wametuwini.
Na bado mnatengeneza timu.
Bado tunatengeneza timu bado tunayumba, hatujakaa sawa.
Bado mnaitengeneza.
Bado tunahangaika. Bado tunahangaika, hatujakaa sawa. Upigaji umekuwa mwingi. Watu hawatimizi majukumu yao yani ipasavyo. Mtu anakwenda kwa mtu yani Simba bwana tunaumia.
Inaumiza sana Ashad.
Tunaumia sana. Yani Simba tunahangaika wachezaji kweli. Wakati wachezaji wanahangaika huko kutaka yani wanaitaka Simba. Alafu sisi saa hizi unatoka mtu anakumchukua Kibabage, unaenda kumchukua striker Baraka, sio Baraka nani sio anaitwa. Ujinga ujinga tu. Yaani watu
Hela si ile haitoshi mfuko.
wewe unaamini kwamba hatuna mfuko, si hatuna hela?
Ndio hapo mimi najiuliza, si mko na tajiri?
Wewe nikuulize kweli Simba haina hela?
Taasisi kubwa ile, taasisi kubwa hela inayo.
Tunakosa hela si ya kusajili watu Afrika?
Mzigo upo
Kama sio huu ndio ujanja ujanja umetawala hapa.
ndani ya Simba humo humo. Huyu anazunguka huko.
Sisi sio watu wa kuhangaika na wachezaji, wachezaji wanahangaika kuitaka Simba. Yaani saa hizi Simba akipiga hodi kwa mtu yote, iwe magharibi Afrika, iwe mashariki, iwe wapi. Mtu akisikia tu Simba inamtaka ujue anahangaika. Sasa sisi tunahangaika wachezaji kweli? Tunaenda kusajili watu ambao wana mbele wala nyuma.
Inakuwa
Kweli? Inaumiza baba. Tunaumia, yani sisi tunakaa mitaani humu tunapata tabu sana rafiki. Watu tu hawajui lakini tunaumia kweli kweli sisi tunakaa mtaani.
Simba kapoa sasa hivi kama maji.
Katota, yani unaweza kwenda hata kushika sharubu. Simba anasemaga ashiku sharubu, lakini Simba sasa hivi unaweza kushika sharubu na ukazisuka.
Kwa mchezea anavyotaka.
Kalala. Mimi nakwambia tumepoa sana. Afu Yanga ndo yani Yanga ndo anatuvuruga haifai.
Wanachezea anavyotaka.
Kwenye maneno yani wanatuvuruga na sisi ubaridi umetuingia kila yani ovyo ovyo. Shindo hata sijui wametukamatia wapi hawa yani.